Imetimia miaka 10 leo Alhamisi tangu kutokea kwa shambulizi la kigaidi katika jumba la Westgate, eneo la Westlands jijini Nairobi. Watu 67 walifariki na wengine zaidi ya 200 walijeruhiwa wakati wa shambulizi hilo lililodumu siku 4 na ambalo kundi la kigaidi la Al-Shabaab lilidai kutekeleza. Shambulio liliathiri wengi, hasa wale waliokuwa ndani ya jumba hilo. Mmoja wao ni Eleen Montet Shollei. Eleen alikuwa katika shughuli za maonyesho ya bidhaa tofauti siku hiyo ya Jumamosi ambayo kamwe hataisahau.
In seconds, everyone was running. It was very loud. I thought the building was coming down.
Baada ya muda wa saa 3 aligundua kuwa ni kitendo cha kigaidi na wala sio wizi.
They were on our table and they were talking about football and touching some of the items on the table. Like I said, we were selling a bunch of things. And at some point we thought they were thieves. And then it became very clear because they're not stealing anything that was on top of the table. They're not thieves. So when they kept going round, there was a guy who tried to, I think he was trying to call someone. And one of the guys shouted in Swahili, "Unapiga simu, hiyo ni simu." And then he kicked the phone and then he shot him.
Katika makabiliano yaliyojiri, Eleen na wenzake waliokolewa.
And then I saw someone who I think I thank God for him because he saw us and he's the one who shouted to the other guys to stop shooting on our side because there were civilians under the table.
Hii leo maisha yake yamebadilika, ila bado anapambana na msongo wa mawazo.
I didn't realize that year, the impact it had on me until 2 years later, where I was suddenly being triggered by loud noises, bangs. I remember one day I was crossing the road and there was fireworks and I sat down on the floor.
Wito wake kwa serikali na wadau mbalimbali ni kuhakikisha gharama za matibabu zimepunguzwa ili kuwapa utulivu na matumaini sio tu waathiriwa pekee bali wananchi kwa ujumla. Baada ya siku 4 za hofu ya shambulizi, lililosalia kama kumbukumbu la pekee ni bamba lenye majina ya waathiriwa katika bustani ya Amani katika msitu wa Karura. Harriet Chimea, runinga K24, kaunti ya Nairobi.